Shalom, shalom, shalom mpendwa, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekuwa nawe hadi wakati huu. Naona kila mahali kuna ile hali ya taharuki, watu wajui kitu ambacho kitawafika. Nilikuwa napitia pale mahali ambapo kuna mili ambazo zimetolewa katika hiyo shimo, na unapata watu wengi sana wamejawa na hasira, lakini nataka nikuambie kwamba Mungu anatazama. Yule ambaye alitenda hayo, inasemekana kwamba ametiwa mbaroni. Ukweli itabainika, maana Bwana anatazama. Hakuna kitu fiche mbele za Bwana. Ukiangalia vijana wamejitokeza kwa wingi sana kwenda kwa maandamano. Kuna wengine wamelipia na maisha yao, kuna wengine wako na majeraha, kuna wengine wako katika korokoroni, kuna wengine wako kwa shida sana, na wanajiuliza kina mama mchango wao uko wapi? Leo ndakuwa naangazia ile mchango ya wamama kwa jamii, mchango ya kina mama kwa jamii. Unajua wengine wanasema wamama wana nguvu. Ndio Biblia inasema kwamba hao ni viumbe dhaifu, lakini kuna mahali ambapo wako na nguvu, kuna chombo ambacho wako nacho, kuna uwezo wamama wako nayo, lakini wengi wajatambua kitu ambacho wako nacho cha maana sana. Wako na mawaidha. Kina mama wamebarikiwa na mawaidha. Ukitaka kwenda mbali, hata kuna msemo ya lugha ya Kimombo kwamba behind every successful man there is a woman. Mtu yoyote ambaye ameimarika, mama ako kando. Mi natazama sana, ukiona wale watu ambao ni matajiri, angalia mtu kama Manu Chandaria, utapata mke wake ako kando, mahali popote anaenda mama ako pale. Kuna watu hata hujui wake zao ni kina nani. Kuna watu hata unaona tatizo lao, kuna mawaidha wamekosa. Kwa hivyo wamama ni wa maana sana katika jamii. Mungu akaumba mwanamke awe msaidizi, si tu msaidizi kwa mambo ya mahaba, si msaidizi tu kwa mambo ya kulea, si msaidizi tu kwa kukufanya uwe mme wa mtu, lakini msaada pia ya kina mama ni kwa mawaidha, ni kwa mashauri. Mungu anataka wamama washauri wanaume. Kuna wengine katika hii aswa bara la Afrika, kuna ile kasumba hilo liambiwa mwanamke asiwe na neno, mwanamke afunge domo. Wengine hata wanaambiwa hizi utamaduni zimepitwa na wakati. Hatukitaka kuishi na mwanamke vyema, lazima umcharaze, lazima umtwange akuogope. Hiyo si mipangilio ya Mungu. Mungu anasema tuishi na kina mama na hekima, maana tutarithi nao ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wapetero wa pili. Kwa hivyo lazima sana uwaeke karibu ndio upate faida ya kina mama. Watu wanasema ndoa wakati huu ni scam, maana pia wewe haumpi sikio, hautaki kusikia wazo lake, hautaki kusikia mchango wake, unataka tu kusema, maana uliambiwa mwanamume ni sauti. Ndio maana tunapata shida sana. Leo nataka angalia viongozi wetu wanafanya vitu ambavyo vifai, maana kuna kina mama wamesalia kimya. Ati juu mimi ni mke wa rais, kwa hivyo sifai kumshauri. Mimi ni mke wa gavana, sifai kumshauri. Mimi ni mke wa mbunge, kazi yangu tu ni kupaka zile mkarango. Kazi yangu tu ni kuenda likizo. Kazi yangu tu ni kuenda shopping Dubai, Paris, kila mahali ambapo ulikuwa na ndoto unafika. Kuna kazi unafaa ufanye katika hiyo ofisi. Kuna kazi kubwa. Ndio maana mimi hufurahia sana wale viongozi ambao wanasema mimi nimeweka mshahara ya mke wangu. Kama ule Wakili mkuu Grand Mullah Ahmed Nasir Abdullahi alikuwa anasema yeye ako na mshahara mke wake, maana anajua mchango wa mke wake katika ile kubobea ya hiyo kazi yake. Lakini wewe hapa auheshimu mke wako, hauwezi kumuuliza mashauri, unapata shida sana. Kuna wakati nilikuwa nataka kuhamia mtaa fulani, nikaenda pale nikatazama nyumba, nikaambia ule caretaker nitakuja na mama aone. Akaniambia we ni mwanaume mjinga sana, wanawake si watu wa kuulizwa, mwanamke ni mtu unamwambia ingia hapa. Lakini huyo jamaa huyo huyo ilikuwa pale kando ya ile kampuni ambayo ilichomeka pale mradi ule, mtu amechomeka vibaya sana. Nikajiuliza pengine ningehamia pale, pengine ningekuwa bado pale na ningekuwa pia katika hiyo mkasa, lakini ile mashauri ilinisaidia sana. Kuna watu wanapata shida maana hawawezi kushauri wake zao, hawezi kupata mawaidha kutoka kwa wake zao. Ulikuwa pale, mlikuwa mnaenda vizuri sana, ukapata kazi, ukapata cheo, ukapata chochote kile ambacho unahitaji. Sasa we unaona huyo mwanamke hafai, unaona huyo mwanamke hana akili, unaanza sasa kuoa wanawake wengine, pesa inaongezeka, unaongeza mabibi, badala ukuwe na yule ambaye anakupa mashauri, yule ambaye atakusaidia kwa mashauri, yule ile mashauri yake ndio imekutoa katika hii mtaa ikakupeleka ingine. Ile mashauri ya huyu mama ndio imekutoa kwa hii kazi ikakupeleka pahali pengine. Ule mwanamke ndiye amekupa mashauri, akakwambia hii biashara fanya hivi, eka kidogo, kula kidogo. Ile mashauri ule mama ndio imefanya ukuwe mtu. Wakati unamdharau, wakati unamtusi, wakati unampea talaka. Mashauri ya kina mama. Na nitakuwa nakuonyesha Biblia, wale watu ambao walikuwa watu wa maana sana, Biblia inasema walikuwa karibu na wake zao. Angalia Ibrahimu, alikuwa karibu sana na mama yetu Sara. Angalia Isaka, alikuwa karibu sana na mke wake Rebeka. Ndio maana unapata watu wanaenda mbali, maana wanapata mashauri kamili. Kuna kitu Mungu ameweka kwa kina mama, hajaweka kwa wanaume. Kuna ile hisia ambayo wako nayo, kuna ile vile wanaona mambo, kuna maono wako nayo. Ndio maana ni vyema sana ukuwe karibu sana. Lazima ufikirie, uangalie sana ili uende mbali. Mashauri ya kina mama, mashauri ya kina mama ni ya maana sana. Kuna watu wanapora mali, lakini pale kina mama wanaambia wacha kula sana, alafu pale mbele unapatwa, unaharibu heshima, unaharibu taaluma, maana hukupata mawaidha. Na kuna kina mama wako mafutani, ile wanaona sasa hakuna haja kuambia. Wewe unajiita pale we ni mchungaji, we ni mchungaji wa mwanasiasa. Ule mwanasiasa ndiye anajulikana kwa kugawa watu, anaambia watu hey, hii serikali ni ya Isa na ni mme wako, mnalala naye kitanda moja, na huwezi kumpea mawaidha, umwambie kwamba kitabu cha Yakobo 2 Mungu hataki watu ambao wako na ubaguzi. Mawaidha inafaa pale. Wakati unaona mme wako ametoa cheche ya matusi, mwanamume wako ameenda pale kuchochea watu, unamwambia mme wangu, hiyo sio njia nzuri. Ukiangalia hata machafuko ya 2007 wanawake walinyamaza. Wanawake wangeambia wanaume, hapa mmepita mipaka, nchi ingesaidika. Lakini tuko tuna wanawake, kazi yao ni vitenge, hawapei hawa vijana mashauri. Ndio maana inakuwa ni shida. Haikui hata unaona kuna zile masakata zinapakuliwa pale sebuleni, zile mipango mibaya zinafanywa pale kwa nyumba yako. Wewe unasikia yale mambo, unasikia vile wanapanga kuua mtu fulani, unapanga vile wanapanga ubadhirifu wa fedha. Wewe umesalia pale, wewe unawaletea maamri, wewe unawaletea pale juice, Unawaletea maji ya matunda, unawaletea kahawa pale, unawaletea mchele na biriani, lakini hauwezi kuambia mume wako ile mambo mlikuwa mnapanga haifai. Wakati umshauri mume wako utapoteza mwanamume. Wakati umshauri mume wako mabaya itakufika. Wakati umshauri mume wako hiyo familia itaaibika. Kwa hivyo kina mama ni muhimu sana, shauri mume wako, mwambie. Anakuambia leo lazima niende katika majengo ya bunge. Mwanamke mwenye busara utamwambia mume wako hapo usiende. Utakuwa unaambia mume wako hapa yamo hatarini, hapa unaweza kupoteza maisha yako. Ndio unapenda maandamano, lakini kuna mahali hatari. Lakini we mume wako anakuambia asubuhi, pika ugali kubwa sana, pika ugali kubwa sana, maana leo naenda katika majengo ya bunge. We mwanamke mwenye asiyekuwa na busara, uambie huyu jamaa unaweza kupotea. Mwanamke wa busara anapeana mawaidha. Mwanamke mwenye hekima anapeana mawaidha, maana usipompea mawaidha utapoteza mume, utapoteza familia, utapoteza chochote kile ambacho umefanyia, maana wewe unasalia na mawaidha. Twende kwa maandiko, kitabu cha Mathayo. Nataka tujifunze Mathayo 27. Nataka tuone Pilato. Pilato alikuwa kiongozi. Pilato alikuwa ni kiongozi katika taifa ya Israeli. Alikuwa gavana wa jimbo. Kuna wanawake wa kwanza wa hizi jimbo zote. Hata tunatambua wake wa wabunge vile pale wako na misemo, lakini swali najiuliza, mawaidha gani unapea watu wakati wanaweka mswada mbaya? Mawaidha gani unampa? Maana yale mambo analeta nyumbani. Akifanya mabaya lazima alete nyumbani, akipanga mabaya lazima alete nyumbani. Mawaidha gani unampa huyo mwanamume? Twende tu, nataka tusipoteze muda, twende moja kwa moja kwa mawaidha ya mke wa Pilato, na utajifunza ilisaidia mume wake, maana ule mwanamume ile hukumu ndani yake alikuwa pale anahukumika, lakini mwanamke, mawaidha mwanamume ya mwanamke ilimnusuru. Kitabu cha Mathayo 27, kitabu cha Mathayo 27 tukienda pale 19, Biblia inatuambia Pilato alipokuwa amekaa katika kiti cha hukumu, mke wake akampelekea ujumbe, usijitie katika shauri la mtu huyu mwema,
Aca mũndũ aikagia mbeca na ũkahoria thimũ.
maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. 20. Lakini makuhani wakuu na wazee wakawashawishi watu waombe Baraba afunguliwe na Yesu auawe. Mkuu wa mkoa akauliza, ni yupi kati ya hawa wawili mnataka nimfungulie? Wakamjibu, Baraba. Pilato akawauliza, sasa nifanye nini na Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, asulubiwe. Pilato akauliza, kwani amefanya ubaya gani? Wao wakazidi kupaza sauti, asulubiwe. 24. Basi Pilato alipotambua kwamba afanikiwi chochote na kwamba maasi yalikuwa yanaanza, alichukua maji akanawa mkono mbele ya ule umati wa watu akasema, mimi sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu, shauri lenu wenyewe. Basi wote wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwa hivyo Pilato alikuwa ni mtu ambaye kiongozi. Tuko na viongozi wa kila tabaka, tuko na kiongozi wa serikali kuu, tuko na viongozi wa kaunti, tuko na viongozi wa mashirika, tuko na viongozi wa makanisa, tuko na viongozi wa kila mahali. Pilato pia alikuwa kiongozi, alikuwa anaongoza jimbo, alikuwa ni mtu ambaye ako madarakani. Yesu akaletwa kwake. Wakati ambapo Yesu ameletwa pale, alikuwa amejua mtu aletwi kwake bila makosa, lakini mke wake usiku alikosa usingizi, akataabika sana, akapata ndoto mbaya, akatuma ujumbe kwa mme wake, akamwambia huyu jamaa hana hatia, usijihusishe na damu ya mtu. Wakati ambapo alifanya hivyo, akanawa mikono, akauliza watu, watu wakajimtolea lawama. Kwa hivyo usishangae kupata Pilato mbinguni, maana alichukua mawaidha ya mke wake, hukumu yake ikaondolewa, hukumu ikapelekwa kwa wale watu. Na unaona pale damu ya mtu inafuata mpaka kizazi. Kwa hivyo wakati unaua watu, ujue damu yao itafuata mpaka kizazi chao. Wakati ambapo unatesa watu, wakati ambapo unaua mtu, ujue kwamba damu yake, hiyo hukumu itakuandama vizazi na vizazi. Kwa hivyo Pilato kizazi chake kilihurumiwa, kizazi chake hakukuhukumiwa, maana alipata mawaidha ya mke wake. Wakati ambapo utasikia hawa wamama, tutaenda mbali sana. Unanunua shamba, hujaambia mke wako, hiyo shamba pale unapata ni ukora, pesa yako inakunywa maji, unaanza kupata hasira, unaanza kuwa mkali na hujamuhusisha mke wako. Lazima upate mawaidha kutoka kwa mke wako, itakusaidia sana. Kuna watu wanaishi maisha mafupi juu hawapati mawaidha wake zao. Mke wako anakuambia wachana hii kitu, wewe unaendelea tu pale pale, baadaye unaangamia. Nimepoteza vijana rafiki zangu wengi sana, ndio maana mara nyingi sana nakashifu pombe, maana nimepoteza vijana marafiki wengi, na walikuwa na wake zao, na ukutana na wake zao wanasema waliwakanya, tulijaribu sana, lakini wakasema mwanamke si kitu. Wakati huu wako katika ulimwengu wa wafu. Naweza kutaja majina mpaka kesho. Wake zao wako pale, twakutana nao mitaani, wananiambia rafiki yako alikataa kutusikia. Kwa hivyo wakati ambapo hausikii mawaidha mke wako, maisha yako itakuwa mbaya sana. Sasa ati umepandishwa cheo ama ulioa mwanamke wako akiwa bado ni binti mdogo, unaona atasalia kuwa mtoto. Pia anakuwa, pia anakomaa. Kwa hivyo usimfikirie kwa ile kiwango ulimpata. Juu ulimpata pale akiwa kidato cha tatu, akiwa kidato cha nne, unaona bado ni kale katoto. Hapana, kuna kitu Mungu anaweka kwa wamama ambaye ni cha maana sana. Wakati ambapo unawapuuza, unakosa hiyo faida. Wacha tu nikutajie watu ndio ujue kina mama si watu wa kawaida. Ni watu ambao wanahitaji kusikizwa. Ni watu ambao wanastahili nafasi ya kupewa, ya kusema kitu. Ukiangalia, nikitaja tu, utakuwa unajisomea kwa muda wako. Kitabu cha Waamuzi 13:1-5. Maandiko natuambia mama ya Samsoni, baba ako pale anaponda, baba ako pale, mama ako pale mjamzito, lakini Mungu hajafichulia mwanamme licha yeye kuwa kuhani Manoa. Maandiko inasema Mungu alimjia mama ya Samsoni akamwambia, huyu mtoto atakomboa watu wetu. Kwa hivyo huyu mtoto lazima umkuze, huyu mtoto lazima umwelekeze, huyu mtoto lazima umwepushe na mambo mabaya, muepushe na Mbogi Genje, maana huyu mtoto si wa kawaida. Muepushe na finish kumalo, muepushe na dunda nayo, maana huyu si wa kawaida. Ni mama alifichuliwa. Kwa hivyo wakati ambapo upati hiyo mawaidha, haujui mtoto uko naye namna gani.
Unaanza pale kumharibu na ujue mtoto ako na hatima nzito. Mungu anafichulia mama. Kwa hivyo wakati unapata mawaidha, anakuambia huyu mtoto mchunge, huyu mtoto hata endo mchukulie mkopo, asikae nyumbani juu ya karo, maana huyu mtoto atatuinua. Nimeona hatima inaachiliwa kina mama. Kwa hivyo wakati ambapo ndio unapata watoto wazee wajua watoto wao, maana ile umeweka mama mbali, lakini ukimweka karibu atakwambia huyu mtoto namuona ni msanii mkubwa sana, namuona ni atakuwa wakili huyu kijana, huyu binti atakuwa rubani, huyu binti atakuwa mwalimu hodari sana, huyu atakuwa mwanasiasa. Kuna kitu kina mama wanaona yenye si hatuoni. Wewe unaona tu katoto kanakuwa, lakini mama ako na hiyo siri. Mungu akafichulia mama Samsoni, usinyoe huyu mtoto, maana nguvu yake iko kwa nywele. Huyu mtoto usimpee vinyo, usimuonjeshe vinyo, maana si mtoto wa kawaida. Imepatiwa kina mama. Kwa hivyo wakati ambapo unapata mawaidha, anakuelekeza vile ya kukuza watoto, wanakuwa watoto wa maana, watoto wanakuwa bure, maana mama aambii mwanamme huyu mtoto anakaa namna gani. Ndio maana unapata wanaume wengi utusi wanawake, watoto wasiposhika kitu, we ni mjinga kama mama yako. Unapata kuna kitu mama anaonaga yenye si hatuoni. Kuna ile hekima, kuna ile maarifa, kuna ile uwepo fulani ambaye inapeanwa. Angalia pia Elizabeti, na napenda sana hiyo ndoa ya Elizabeti na mume wake Zakaria. Maandiko inasema watu wa ndoa walikuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Luka 1:41, maandiko inasema Elizabeti alijawa na Roho Mtakatifu. Siku hizi kina mama badala kujazwa na Roho Mtakatifu wanajazwa na Roho Mtakakitu. Wanataka lock, wanataka pesa, wanataka nini, wanataka dawa, wanataka nini, wanataka miadarati. Elizabeti alikuwa ni mama amejawa na Roho Mtakatifu. Mama, usiseme kwamba mimi si mchungaji, sihitaji Roho Mtakatifu. Maandiko natufunza Elizabeti alikuwa na Roho Mtakatifu. Wakati nilikuwa nakuja, nimekutana na wamama wengi sana wamelewa, wamelewa chakari, wanatembea, ukienda hii kona mwingine, ukienda hii kona mwingine. Mama anafaa ajawe na Roho Mtakatifu. Wakati umejaa na Roho Mtakatifu, Mungu anakufichulia hatima ya watoto wako. Mungu anakufichulia hatima ya ndoa yako. Mungu anakufichulia kile kitu ambacho ameweka ndani yenu. Kwa hivyo ni vyema mama ajazwe na Roho Mtakatifu. Elizabeti alijazwa na Roho Mtakatifu. Ama tusome. Unajua mimi nilikataa kubishana. Tunaenda kwa maandiko, inatusaidia. Tunaenda kwa maandiko tunapata msaada. Ukisoma kitabu cha Luka 1, Luka 1:41, Biblia inatueleza mara tu Elizabeti aliposikia sauti ya Maria, mtoto mchanga tumboni mwake, Elizabeti akaruka, naye Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufanyia mambo si ya kawaida. Angalia, Roho Mtakatifu alijaza Elizabeti, mama ajuza, mama ambaye malapulapu yake imeisha, mama ambaye ana ladha, ana roho, ana hamu ya mahaba. Roho Mtakatifu anamfanya anapata mimba. Kwa hivyo kina mama ni muhimu sana. Jazwa na Roho Mtakatifu uone mabadiliko kwa ndoa yako. Jazwa na Roho Mtakatifu uone ukipiga hatua. Jazwa na Roho Mtakatifu uone ushindi maishani mwako. Wacha kujazwa na vitu ambavyo zikusaidii. Wacha kujazwa na vitu ambavyo vinakukoroga. Wacha kujazwa na vitu vibaya.
Na Roho Mtakatifu. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapata mimba. Naye kitu ambacho nayafurahia sana, Mungu akampea hatima ya huyu mtoto wake. Ndio maana nakwambia ni muhimu uweke mama karibu. Mama ukimweka karibu, au watoto watakuwa sawa. Lakini ukikuwa mama ndio ule mtu ambaye ni kama ile kinanda yako. Ukishapata stress, ulikuwa unashabikia Hispania, imegongwa na Uingereza, ile hasira unaletea mama. Huyo mama sana apigwa na huyo mama atajui kupepeta, huyo mama ajui Arsenali, huyo mama ajui Maniu. Wewe unaleta ile hasira kwa nyumba. Kuna jamaa ambaye alikuwa anashabikia ODM. Ile siku ODM ilishindwa mwaka anafikiria ni 2007. Huyo jamaa alifukuza mke wake, anamwambia toka hapa. Jua jamaa alikuwa Mjaluo, mke wake ni Mkikuyu. Mke wake hajihusishi na siasa. Mke wake amekupikia ugali miaka yote. Juu ODM imeangushwa na we ni mtu ambaye unashabikia baba, unafukuza bibi. Badala ukae karibu na mke wako, unamweka mbali. Nataka nikuambie iko hasara. Kwa hivyo Mungu akampea Elizabeti, amejazwa na Roho. Roho akamweleza huyu mtoto si mtoto wa kawaida, huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Kwa hivyo mama, ukitaka kujua mtoto wako, jihusishe na Roho Mtakatifu, atakusaidia kujua huu mtoto. Utajua huu mtoto ni aina gani. Kuna watoto wameshinda mama zao wakiwa wadogo, maana mama ile huu mtoto, mama anasema huu mtoto afadhali shule ifunguliwe niwaeke kwa walimu, maana huu mtoto amekuzidi. Jua humjui, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kujua mtoto wako, atakusaidia kujua huyu mtoto ni aina gani, huyu mtoto ni mwanahabari, huyu mtoto ni mwanasiasa, huyu mtoto ni mtu kama mhandisi mkuu, huyu mtoto atakuwa air hostess. Maana Bwana anakufichulia, maana Mungu anafichua mambo yote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akaambia mama ya Elizabeti, tuko tu pale Luka wa kwanza, Luka 1 mstari ule wa 76. Angalia ile kitu ambacho Roho anaambia umama. Ndio maana wazee tukae karibu na wamama. Mama akitafuta Roho Mtakatifu akae karibu na mzee, na mzee akubali kushauriwa, watasaidia familia. Luka 1:76. Tuangalie huyu mtoto anakuwa aina gani. Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana, utamtayarishia njia yake. Kwa hivyo ni mtoto ambaye hatima yake Mungu ameitengeneza. Huyu ni mtoto atakuwa nabii mkuu wa Mungu, Yohana Mbatizaji. Hii ni siri mama anapewa. Mama anapewa, huyu mtoto atakuwa nabii, huyu mtoto atakuwa mchungaji, huyu mtoto atakuwa ule ambaye anaeneza injili, evangelist. Huyu mtoto atakuwa mtume. Huyu mtoto atakuwa mwimbaji shupavu wa injili. Huyu mtoto atacheza ala za muziki. Kwa hivyo mama ya Elizabeti akapewa siri, akaambiwa katoto si tu katumbo kamevura, huyu ni mtoto ambaye atakuwa nabii mkuu wa Mungu na atamtayarishia Bwana njia. Kwa hivyo inagharimu mtu, ukikaa unapata mawaidha, unajua huyo mtoto anakuwa aina gani, anakuwa aina gani. Daudi alisaidia familia yake, maana alipata mashauri ya mke wake. Daudi alikuwa mfalme na Daudi alikuwa na wake 6, ukiongeza mama Sulemani 7. Daudi alikuwa kuku denja. Daudi hakuwa anaona skirt. Daudi alikuwa mtu ambaye akiangalia wanaita sijui nyash, mate inamtiririka. Daudi alikuwa mtu mpaka kuna mke alinyang'anya mtu, anasema huu unachukua. Wake wawili wa Daudi walikuwa wake za watu, lakini alisema anapita nayo.
Na finish kumalo. Kwa hivyo nataka nikuambie, Daudi ndo Sulemani akuwe raia mfalme wa Israeli. Ni Daudi alipewa mashauri. Daudi alipewa mashauri. Daudi alipewa mashauri. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 25 utapata hiyo story. Kuna kijana ambaye anaitwa Adonija, kijana tabia mbaya, kijana ambaye anataka kurithi baba yake kama bado ako hai. Mama yake Sulemani akaenda akaambia Daudi, kuna agano ulinipa ya kufanya kijana yako Sulemani akuwe mfalme wa Israeli. Naye Daudi anatambua mambo ya nadhiri. Daudi anajua mambo ya ahadi. Unajua siku hizi ndio tunavunja ahadi. Mwanasiasa anabeba Biblia kubwa, mwana ule gavana, ukiangalia waziri anabeba Biblia kubwa, anabeba Quran kubwa, anasema mimi nitakuwa mtu ambaye ni mwadilifu, nitakuwa mtu ambaye ni mwajibikaji, ninakuwa mtu ambaye nitatetea sheria. Unakuwa rais pale, unakuwa makamu wa rais, unaenda pale unainua Biblia, alafu pale unageuka. Ile inaitwa kwa kimombo prejudice, someone, nitatafuta hiyo njia nakwambia, perjurist. Mtu ambaye anaenda kinyume na ile ahadi alitoa anaitwa perjurist. Kimombo anaitwa perjurist. Wale watu ambao unabeba unasema nitahifadhi, nitalinda hali ya umma, na ni wewe ndio unakula mali ya umma, ni wewe ndio unapora mali ya umma. Daudi alitambua ahadi. Naambia watu nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, hii ndio ruwaza yangu, hii ndio manifesto yangu. Alafu pale unawacheka, unaambia ile ilikuwa siasa, unaambia ile ilikuwa wakati wa siasa, siasa ni mchezo. Na pale umechukua ahadi, umetoa nadhiri, umebeba Biblia mbele ya Mungu mchana peupe. Ni tu wakati wa Kibaki ndio watu waliapishwa usiku, lakini tangu jadi watu wamekuwa wanaapishwa mchana pale makao ya majengo ya bunge, pale katika zile bunge za kaunti. Umeenda pale umeinua Biblia, alafu unaenda kinyume na ahadi. Mungu anakuadhibu. Kuna wetu wengi wameadhibiwa maana wanaenda kinyume na kiapo. Unapata pale we ni polisi pale, ulichukua kiapo ya kulinda watu, kulinda mali, kulinda maisha ya watu, alafu we ndio pale unaharibu maisha ya watu. Ujue Bwana atakuadhibu. Kwa hivyo Daudi alikumbuka, niliahidiana na huyu mama kwamba mtoto wake, licha ya watoto wengine kina Amon, mtoto wa ule mama yake alikuwa anaitwa Ahinoam, mtoto wa Abigail ambaye anaitwa Chilian, mtoto wa Maka ambaye anaitwa Absalom, mtoto wa Agith ambaye anaitwa Adonija, mtoto wa ule ambaye alikuwa anaitwa Igla, mtoto anaitwa Stefania. Hao watoto wote Abita. Daudi alikumbuka kuna katoto nilikubaliana naye. Na ukiangalia Sulemani, huyu mtoto alikuwa wa kipekee. Mama aliona hao watoto wakipata hapa watasambaratisha familia yangu. Hao watoto wako na kiburi, hao watoto ni wabaya, hao watoto mpaka hata unapata mtu kama Adonija anataka kupokonya baba yake ufalme. Huyu mama akashauri mzee, akamwambia ukipea wale wengine, ujue sisi tutakuwa wasaliti, ujue sisi tutatupwa nje, ujue sisi hatutakuwa na urithi, ujue sisi tutapata shida. Daudi akapokea hiyo mawaidha, akamtawaza Sulemani kuwa mfalme. Na maandiko inasema hiyo wakati wa Sulemani nchi ilikuwa na utajiri, hekima ilikuwa imetanda, sifa ilikuwa sifa kuu, maana ushauri ya Bathsheba alimpa Daudi mashauri ya kuchagua Sulemani. Achana wale kina Adonija, achana kina Absalom, achana kina Chilian, kina Amon, achane nao, maana wale wako na kiburi.
Wale wako na hasira, wale wako na mambo mabaya. Mashauri ndio ilileta Sulemani katika kiti cha enzi, akapokea mashauri. Huu ni mtoto wa mke wa kando, mke wa mwisho Bathsheba, ambaye Daudi alitoa katika mambo ya kuua ule mtu wa Itati, ule ambaye anaitwa Uria. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tukue watu ambao tunasikia. Pata mawaidha. Kuna wazee wengi sana wamepachika wajakazi wao mimba, wengi sana, kwa ajili wapate mawaidha wake zao. Mwanamke anakuambia huyu mjakazi wetu anaanza kuvaa vibaya, na muonea 18, tumfanye nini? Tumfukuze. Badala upate mawaidha, we pale unaanza kusema pana, wachana huyu mama, ni huyu ndio mimi ndio kusema hii nyumba ni yangu. Unaenda pale ndio unaanza nikaa una protect huyu mama. Huyu msichana ako na njama. Unajua kuna wale ambao wanaanza ile tamaa, umewanyima likizo. Wewe unaenda kazi uko na likizo, lakini mjakazi wako kila siku ako pale. Hawezi kumwambia Jumapili enda pale ukutane na wanaume mchekecheke pale, hisia pale ipungue. Yule mwanamume huyu msichana anaona ni mzee wako, anamuona ametoka bafuni, anamuona pale ako na kinyasa, anamuona pale ako na vest, anaanza kuwa na tamaa. Na ile tamaa, anajua mwanamume macho haina pasia, anaanza kuonyesha mapaja kidogo, anaanza kuonyesha kiuno kidogo, anaanza kutembea vingine, anaanza kumjaribu huyo mzee. Mawaidha. Kwa hivyo mzee, ni vyema sana upate mawaidha. Akikwambia huyu msichana amebadilika, kitu ambacho ufanye, chukua ile mfano ya Ibrahimu. Aliuliza mama, tumfanye aje? Akianza kuleta wajakazi wamedharau mama wa nyumba, maana huyu mzee hata akiambiwa afanyi lolote. Auchukui mawaidha na unaharibu nyumba yako. Auchukui mawaidha. Akikwambia huyu, maana ako na kitu anaona yenye huoni, anaanza kuona ubinti amebadilika, alafu we pale unaanguka kwa majaribu, unapachika huyo msichana mimba, anaanza kukupea ile hasira, anaanza kuambia oh, mtoto wangu kila mwezi unanipea nini? Unaishi maisha kama ya mtumwa kwa nyumba yako. Ibrahimu alipata mawaidha, akamwambia fukuza huyu mama, mfukuze pale, maana ameanza kuleta dharau. Mawaidha alipata. Kwa hivyo somo ya leo ni kuwahimiza wazee, tuache ile majivuno, tupokee mawaidha ya wake zetu, tutaponya ndoa zetu. Wakati tunapata mawaidha, jamii itapona. Ukiangalia viongozi wako na zile wanafanya vitu hazifai, maana kuna mawaidha hawapati, kuna mawaidha hawapati. Mtu anachochea watu kwa umati, anasema vile kabila fulani haifai, kabila fulani iteswe, kabila fulani furushwe. Wewe unaona pale kwa runinga, anarudi pale unampakulia ugali, aumpei mawaidha, ile damu itakuangukia, hiyo damu itakuangukia. Nilikuwa naongelea kuhusu jamaa fulani ambaye alikuwa anaitwa Abimelech. Mama fulani anaitwa Abigail. Abigail, tukisoma maandiko, Abigail alikuwa mama ambaye mwenye hekima. Abigail alikuwa na hekima chungu nzima, na Biblia ikitambua uko na hekima, jua uko na hekima. Lakini mme wake alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu wa hasira, alikuwa mtu mchoyo, alikuwa mtu wa kiburi. Na huyu mama alikuwa mama wa hekima sana, lakini kuna mahali alitenda makosa, hakumshauri mme wake. Ndio maana nakwambia kina mama, wakati ushauri mme wako utampoteza. Hiyo ni kitu nakwambia wazi. Kama wewe huwezi kuwa na muda kushauri mme wako, utampoteza. Ni kitu cha maana ushauri huyu mzee. Kama ako na marafiki wabaya, fanya kazi yako ya kumshauri. Kama ako na marafiki wanampoteza, mshauri.
Kama anajikita kwa mambo mabaya, mshauri. Kama anatembea na vikosi vibaya, mshauri. Kazi yako ni kumshauri. Hiyo ndio ile msaada Mungu akasema kina mama watamfanyia msaidizi ambaye ni wa kumshauri. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza 25. Samueli wa kwanza 25. Twajifunza kuhusu yule mama ambaye anaitwa Abigail. Tutasoma na Kimombo. Maandiko inasema, after this David went to the wilderness of Paran. There was a man of clan of Caleb named Nabal, who was from a town of Maon, who owned land near the town of Carmel. He was very rich man and owner of 3 sheep and 1,000 goats. His wife was beautiful and intelligent, but he was mean and bad-tempered. Kwa hivyo mzee alikuwa mtu ambaye alikuwa tajiri mno. Kama kuna watu ambao ni tajiri Kenya, inasemekana idadi ya watu ambao wanakuwa tajiri, wanasiasa wanakuwa tajiri sana. Idadi ya watu ambao wanakuwa mabilionea katika taifa la Kenya inaongezeka kila uchao, wanakuwa matajiri sana. Kama Nabal alikuwa tajiri, alikuwa na mbuzi 1,000, alikuwa na kondoo 3,000, alikuwa tajiri mno. Na mke wake alikuwa mrembo na alikuwa na hekima. Unajua mwanasiasa ama viongozi akiwa hata na mke ambaye si mzuri, ana hiyo upako ya urembo, anatafuta ndogo ndogo, anatafuta wale ambao wanapendeza, wale ambao wamepaka mkarango, wale ambao wamefanya plastic surgery. Ukipanda ndege utashangaa viongozi wetu wale mabinti wanatembea nao, anaacha ule mama ako na ndogo ndogo. Nabal pia alikuwa tajiri na alikuwa na karembo, alikuwa na kayelo yelo, alikuwa na rangi ya tao, alikuwa na binti ameiva kuivana. Twajifunza huyu mama alikuwa na urembo na alikuwa na hekima. Tukisoma tu yote tunagundua huyu jamaa alikuwa mtu ambaye alikuwa na matusi, alikuwa na matusi. Tuko na viongozi wako na matusi, tuko na viongozi wako na uongo, tuko na viongozi wamejaa maneno machafu. Huyu ndiye alikuwa Nabal. Unaweza najua wakati huu kuna picha ya kiongozi ambaye inakuja. Nikisema mtu tajiri na ni mtu ambaye ako na hasira, ni mtu ambaye ako na uchochezi na mtu ambaye ako na uongo, kuna picha inakuja. Tajiri iko lakini nidhamu hakuna. Tajiri iko lakini tabia hakuna. Huyu ndiye alikuwa Nabal. Mke wake alikuwa na urembo na alikuwa pia na hekima. Wacha nifupishe story. Daudi, Nabal alikuwa pale malishoni analisha mifugo zake, akapungukiwa pale. Daudi akakuwa msaada sana. Wakati Daudi alikuwa kwa shida, akamkimbilia Nabal. Nabal akasema, oh, huyu mtu akatusi Daudi, na hii ikakasirisha Bwana sana. Daudi akuwa kwa shida, Nabal anamtusi, lakini Nabal akiwa kwa shida, Daudi anamsaidia, maana alikuwa mtu wa uchoyo. Maandiko yanasema alikuwa mtu mean. Mwanasiasa ako na uchoyo, anakudanganya kwamba anakupa 5,000 ya basari, lakini ile ambayo amekula, ile ambayo amechukua kwako ni mabilioni. Ndio maana wanawekeza katika benki za nje, ndio maana wananunua manyumba. Ukiangalia Dubai, ukiangalia Afrika Kusini, ukiangalia Marekani, Wakenya wananunua manyumba. Mshahara ni milioni 1, lakini wananunua manyumba. Mean, uchoyo, anajipenda tu, ni mimi tu, ni mimi tu, miaka nenda miaka rudi, ni mimi ndio kiongozi wa Waluya, Miaka nenda miaka rudi, ni mimi ndio kiongozi wa Jaluo, ni mimi ndio kiongozi wa Wakamba. Uchoyo huyo ndiye alikuwa Nabal. Mtu mwingine akiibuka, oh, huyu anatumika, huu ni adui. Mtu mwingine akuja na maono mapya, huu ni adui, huu ni adui, adui ya kabila letu. Utaki watu, ni mimi tu, unde Nabal. Na unataka mabadiliko Kenya, itapatikana vipi? Na mawazo ni ile ile, fikra ni ile ile, nyani ni ile ile, ni misuti wanabadilisha. Ni mimi tu. Ukitaka kuja kwa Wabukusu lazima unipitie. Miaka yote umefanya nini? Mimi ndio wa Maragoli, umefanya nini? Mimi ndio Jaluo, umefanya nini? Ukitaka kupitia Waluya, wa Kisii, nipitie mimi. Na umekuwa pale miaka nenda miaka rudi. Huyo ndio Nabal. Mama, patia ujamaa mawaidha, mwambie umeongoza watu sana, acha mwingine pia tuone mabadiliko. Mtu amekuwa pale anajivunia, mi nimekuwa waziri kutoka nikuwe miaka ngapi, ni nini umefanya? Mi nimekuwa kwa siasa ya miaka 30, ni nini umefanya? Mawaidha ya mke ni kumwambia sasa, acha pia familia ingine, acha pia tuone mawazo ya mtu, acha tuone maono ya mtu, acha tuone watafanya nini. Ndio maana katiba ikawekwa miaka 10, ndio pia tubadilishe, tuone pia kama kuna mabadiliko. Lakini ni mimi tu, ni mimi tu, lazima ni mimi. It's I, myself and I. Me, myself and I. Huyo ndiye alikuwa Nabal, mtu ambaye ni mean, ni mimi tu, mtoto wangu tu ndio lazima. Nimeongoza watu, sasa ni mtoto wangu ndio lazima. Kwani ni wewe peke yako ndio umezaa? Mama wa mawaidha, mama wa hekima anamwambia achilia pia wengine. Dunia haishi kwa siasa. Tunaona pale Marekani mtu anastaafu anachana siasa, lakini unapata ati mtu anatoka rais anasasa mimi ndio mwenyekiti wa Azimio. Unataka nini? Nini hujafanya? Umekuwa rais Kenya, unataka kufanya nini? Mtu ambaye ana uchoyo, ni mimi tu. Huyo ndiye alikuwa Nabal. He was a mean man. Na mke wake alikuwa mrembo na ako na hekima, lakini makosa ya mama huyu hakumshauri mme wake, akaleta hasira kwa mtu mbaya, mtu wa Mungu, mtu ambaye ako kwa roho ya Mungu, akamwonyesha madharau. Unakula pesa ya yatima, unakula pesa ya wajane, unaguza mahali pabaya, Mungu akainuka. Kwa hivyo ukiwa mtu muovu, Mungu atainuka. Unatesa watoto wenyewe, unabagua jimbo fulani, Mungu atainuka. Fanya kila kitu, lakini usikule pesa ya yatima, usikule pesa ya wajane, maana maandiko yanasema Mungu ni mme wa wajane na ni baba ya yatima. Ukikula ndiyo kula, maana mnasema ni wakati wenyu wa kukula, lakini usikule pesa ya watu wawili. Nabal akaguza pabaya, Nabal akatusi Daudi. Twende pale mahali ambapo ni ilimfika. Tukienda pale, jamaa amelewa, anapiga sherehe. Ukienda pale 36 kwamba tunaenda pale 38. Abigail went to Nabal, who was at home having a feast for a king. He was drunk and good in mood, so she did not tell him anything until next morning. Then after he had sobered up, he told him everything. He suffered a stroke and he was completely paralyzed. Some 10 days later, the Lord struck Nabal and he died. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya mabaya, unaenda kupiga sherehe. Hivyo ndivyo Nabal alikuwa anafanya. Anapiga sherehe ya kukata na shoka, anajiachilia kujiachilia, analeta wale wasanii wakuu, analeta Ferre Gola, analeta Fally Ipupa, analeta Koffi Olomide, analeta wale wa Jamaica, analeta wale wa Bongo. Wale wa Bongo wanajiita tu jina za kinyama. Mmoja anajiita Simba, mwingine anajiita Tembo, mwingine anajiita Chui. Wanashinda Kenya kila siku.
Wanaletwa na nani? Wanasiasa. Hivyo ndio Nabal alifanya. Anapiga sherehe, anapiga sherehe, anachafua meza, anapiga sherehe, lakini alikanyaga mtu mbaya, alikanyaga mtu wa Mungu. Mke wake anamwambia baadaye, wakati ambapo ameshafanya kosa, ana muda wa kutubu, ako pale asubuhi akafa. Mungu akamuumiza, Mungu akamwangamiza. Kwa hivyo wakati ushauri, huyu mama angeshauri mme wake, wakati ule alisikia, angeenda kwa Daudi, angeenda kwa mme wake, angeenda pale kwa Daudi kujaribu kutengeneza mambo, angeenda kwa mme wake amwambie, umekanyaga live wire, hapa ni mahali, nenda moja kwa moja utubu. Na Daudi angemwombea, maana Daudi alikuwa mtu wa Mungu, angeombea mabaya ingemfika, angepoteza mme. Lakini Abigail alipoteza mme, maana kumpa mashauri. Kazi yako ni kumpa mashauri, akataa kubali, utakuwa sawa. Wacha kusema ati asikiagi, huyu mzee kichwa yake ni ngumu. Kazi yako mshauri, uende zako, mshauri uende zako, mpe mawaidha, mpe mawazo yako, ujitoe hapo. Utakuwa umesaidia familia yako, utakuwa umeponya nyumba yako, utakuwa pale umesaidia mambo. Kwa hivyo kina mama, ningependa niwahimize, shauri watu wale watu wanafanya mabaya, unayajua, unayajua ama umeyasikia. Wale watu wanauana, umeyasikia, unajua. Wale watu ambao wanapanga uchochezi, unawajua, unayasikia, unayasikia, mko kwa nyumba moja, mambo haya yanapangwa kwa nyumba, lakini unafanya nini? Unafanya nini? Mpe mawaidha, mpe mawaidha, mpe mawazo yako. Usiruhusu apoteze pesa. Mpe mawaidha, mwambie ni kubaya, mpe mawaidha. Na wazee wenzangu, chukua muda wako kusikia hawa watu. Waliumbwa watusaidie na ni wasaidizi ambao wanatufaa. Kwa hivyo inafaa umsikize. Hata ukue pale we uko na shahada na mke wako ni class 2 dropout, msikize tu, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake ambayo itakusaidia. Wacha kusema mimi nimetembea mataifa, kwa hivyo hakuna kale kakitu, huyu mama ataniambia nini, huyu kienyeji ataniambia nini. Nataka nikuambie, sikiza huyo mama, sikia mawaidha yake, na dunia na taifa itapona. Utaenda mbali kwa kumsikia. Nakumbuka kuna wakati yule ambaye anaitwa Obama alikuwa ameenda na mke wake kwa mkahawa moja, alafu ule ambaye ni mhudumu akakuja, ako na furaha sana, akaita mke wa Obama, kama Obama ni rais, akamwambia, wakaongeaongea. Wakati ambao walirejea mezani, Obama akamuuliza, unajua mimi napenda wazungu, wazungu hawana hiyo insecurity complex. Mzungu utasalimia mke wake, lakini hapa Kenya unasalimia mke wa mtu, jamaa amenuna, anafikiri unataka kumpokonya. Obama karuhusu, mama akaenda pale, wanapiga gumzo. Kurejea, Obama akauliza mke wake, na huo jamaa ni nani? Akamwambia huyu alikuwa rafiki wangu wa zama. Obama akacheka sana, akamwambia kwa hivyo huyu angekuoa ungekuwa hapo unafanya kwa hiyo hoteli. Huyo mama akamwambia la, tungekuwa naye sasa angekuwa rais wa Marekani, maana mimi najua kufanya rais wa Marekani. Kwa nini? Mawaidha nitampa, ataibuka mshindi. Nilikuwa na wewe, ulikuwa fukara, nikakujenga, ukakuwa kiongozi wa shule chuo kikuu, ukakuwa kiongozi wa seneti, ukakuwa nami, umekuwa rais. Kwa hivyo angekuwa nami, angekuwa kwa hiyo hoteli kwa ajili ya mawaidha. Kwa hivyo nataka nikuambie, kama Obama alifaidika kwa mawaidha mke wake, hata wewe huyo mama atakusaidia, hata huyo mama atakusaidia. Chukua muda wako usikie anasema nini. Wacha madharau ndogo ndogo, wacha madharau ndogo ndogo. Sikia mawaidha ya bibi na utaenda mbali. Baba, katika jina la Yesu, Asante Mungu mwema kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa somo ya leo. Tuwezeshe, tupe Bwana hekima. Tuwezeshe Baba tukiwa wanyenyekevu kusikia mawaidha ya wake zetu, maana uliwaumba watusaidie. Tunajua Bwana umewawekea hekima, umewapa maono, umewapa uwezo ya kutusaidia Baba. Bariki familia zetu, bariki nyumba zetu, tuepushe na mabaya, tuepushe na maovu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai kwamba umejifunza. Madhumuni yangu ni familia zipone na tuende mbinguni. Ndio maana nakupa mashauri kupitia maandiko. Ukitaka kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube moja kwa moja, nenda pale YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yangu, na bila shaka utabarikiwa na utajifunza mengi. Ningependa nikusii, penda hiyo ukurasa, like that page. Na kama uko na mchango wako pale, achilia katika ile sehemu ya comment. Vile vile pia unaweza kulike, share, subscribe. Ambia watu kuhusu hii page ili pia wapate baraka, wapate msaada, maana tuko hapa kusaidia familia. Kwa hivyo ni vyema sana. Leo tungekuwa na good time of prayer, na nilikuwa nasema tutaenda live, lakini idadi yetu haijafikia kwenda live. Tuko na watu wametuma ombi, tutakuwa tu tunaombea pale gizani, lakini tulikuwa nataka tuombee hapa. Zile shida unatuma na tunaombea, unasema na tunaombea, unasema tunakemea, unasema na tunavunja kila ngome kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo like, share, comment and subscribe, utabarikiwa sana. Unasema mtumishi wa Mungu, nataka kusimama na hii huduma, nitasimama vipi? Umekaribishwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528. 0725 102 528. Usahau tuko na chuo cha theolojia ambapo utapata somo kama Diploma and Certificate in Theology. Vile vile pia tuko na Christian Leadership Certificate. Pia tuko na cheti ya marriage counseling. Haya mambo masala ya ndoa tutakuwa tunaishughulikia katika Certificate in Christian Marriage Counseling. Na tuko pia na Certificate in Entrepreneurship. Ujue jinsi ya kufanya biashara kwa njia ya hekima. Na vitu ambao nakupa dunia inahitaji. Dunia inahitaji. Mashauri dunia inahitaji. Dunia inahitaji. Kwa hivyo mimi nakupa kwa njia rahisi sana. Ana kwa ana. Nitumie ujumbe, niandikie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Na nitakuwa nakupa maelezo zaidi vile unaweza kujiunga nasi, utabarikiwa sana sana sana. Tuko katika kando ya ile hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth. Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Kuna watu mtu anakuambia nilikuja, nilikuja. Ukifika pale nivutie nangos, nipigie simu, hatuko mbali, tuko tu pale karibu na hiyo hospitali. Kwa hivyo usifike urudi, fika pale nijulishe, na nitakufikia na tutasemezana na nitakudumia na utabarikiwa sana sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, nitakuwa na furaha isiyokuwa na kifani wakati ambapo tutajumuika katika somo lingine ambalo Mungu ataachilia maishani mwangu. Unajua mimi siangalii nini naendelea. Mimi nauliza Bwana niseme nini? Akiniachilia nasema. Kuna wakati nakuja hapa siongei the whole day, maana Bwana hajanipa ujumbe. Natulia. Akinipa naachilia. Akitulia hata mimi natulia. Maana ukifanya kazi ya Bwana yenda nakupa mwongozo na unabarikiwa sana sana. Kwa majina naitwa Onyango Erick. YouTube usisahau ni Erick Sublime, ERICK. ERICK. Maana ukiweka tu Erick Sublime ziko nyingi, lakini ukiweka Erick ya ERICK utanipata pale na utaweza kufaidika na video hivi. Tupatane katika makala mengine. Masalam.